Sasa unajua inabaki aje?
Mhm.
Siwezi enda huko kwanza, wacha niende niambie anti yangu ndio tuteremke na yeye. Unacheki?
Mm.
Alafu unapata sisi kwetu unapata anti yako hiyo mtaa, anko ako hiyo mtaa, makuzo wako hiyo mtaa, unacheki?
Mm.
Wote wako hiyo mtaa. Sasa hakuna ati place unaweza sema ati unaweza like mtu anaweza sema anataka kutoka hapa aende atembelee kuzo yake kama Kisumu, unacheki?
Mm.
Sisi tulikuanga kiarea kimoja, si ati ni place venye unaweza fikia mwenzako kwa urahisi, lakini unapata ni area moja, unacheki?
Mm.
Sasa hiyo kocha ilikuwa na maanti, kuzo, wote wako huko, unacheki?
Mm.
Sasa mimi huendanga naambia naenda kwa anti kwenda kumwambia, nafikanga kwake hivi nambishia, kumbishia hivi, kuzo yangu anatoka ni dem, ananiambia mokoro bado hajafika. Mokoro naye alikuwa ashatoka, ni msee, ni mtu alikuwa anauza kibanda. Sasa alikuwa anaendea vitu mapema sana, unacheki?
Mm.
Sasa ananiambia bado hajafika. Sasa inabidi aje juu hajafika, juu yule kijana nilimwambia we endanga, mi wacha kwanza nikapiga ripoti, nikaambia anti, alafu nitakam, unacheki?
Mm.
Sasa ikabidi aje nimwende, niende nikaangalie mzae juu sasa anti si nimemkosa, lakini kuzo hapo sasa ndo nililianga, nilimwambiangaje, ni ile uchungu, nilimwambiangaje, mzae amededi na mi ni ripoti nimeletewa, na mwenye ameletea ripoti alikuwa amekuja akiniambia tuende, ni boy tu fulani tunakaa naye kwa hiyo ploti, unacheki?
Mm. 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 Mm.
So madhi akikuja mwambie fadhi amededi, unaona?
Adedi. Mm. Mm.
Sasa mi huendanga naenda huko kwenye tuliachanga mzae, kufikanga hivi sasa, si unajua unapata mlango imefunguliwa hapo kwenye tulikuwa tunakaa. Kufikanga hivi mi huonanga tu amelala, alafu unajua alikuwa amelalanga, alikuwa ametandikia kwa kimatress hivi, ukifungua mlango tu hivi unaona hiyo mattress, unacheki?
Mm.
Mi humpatanga amejishika hivi, alafu sasa hii part yote hivi imeangalia chini, unaona? Ni kama msee alikuwa anaumwa na tumbo. Unaona vile msee akiumwa na tumbo anakuanga, alikuwa amedozingi hivi. Sasa si mimi naye mi vile nilimwonanga hivyo, mi niuishianga tu, naishia juu sasa hata kama asha dedi bado kuna watu wananitegemea, unaona?
Mm. Okay.
Lazima pia nikijieka hapa na mzae na mokoro pia alikuwa ashapigiwa alarm.
Mhm.
Sasa yeye ni kukuja alikuwa anakuja, mi nikijieka hapa na mzae, hii jeshi ingine bado naniangalia, kwa hivyo hao wataumia, unacheki? Alafu unapata senta, hata kama tuko tunaenda, kuna siku kama Saturdays, hizo siku tulikuwa tunatokanga mapema. Alafu Saturdays ilikuwanga ugali na nyama, sasa chakula ilikuwa kidogo, hatungeweza kubeba, unacheki?
Mm.
Sasa mi huachanisha mzae hivyo, mi naishia. Nikiishia sasa naishianga base, siwezi enda kwa nyumba. Baadaye sasa ndo nasikia stories sijui mzae waliita mkoko, wakamweka hapo wakachangisha, mzae akapelekwa mocha, unacheki?
Mm. Na mkoko.
Sasa si walimwekanga kwa mkoko juu, sasa walimtoa nje wakamweka kwa mkoko juu, unacheki?
Mm.
Sasa ndio wale watu wenye wanamjua
Mhm.
wamtolee kitu, unacheki?
Mm.
Sasa kumewekwa kwa mkoko, sasa si ndio walikuwa wanachangisha do ya mocha, na hiyo do yenye walikuwa wanachangisha si ati ya mocha, ya kutafuta gari ipeleke mzae wapi? Mocha.
Mm.
Unaona? Sasa unaona hata kama gari ingekuja mwenyewe angekubali aikuwe hapo kama hawajalipa gari, unacheki?
Mm. Mm.
So mi sasa nikaambiwa mzae hata alisha walikuwa kwa mkoko nini ashaenda. Nikiwanga, unaona nikiwanga before nitokange mokoro alikuwa tulikutananga na yeye, unacheki? Sasa si ile huwezi achilia mokoro sasa. Sasa ikabidi turudi, unacheki? Mokoro wangu naye ni mauru ache. Unajua alikuwa anapiga mzae tero. Ah, we mzae wewe, huwezi.
Noma sana.
Enyewe ukiangalia yenyewe unaona yenyewe ako wrong ndi makosa, lakini pia ako right. Mzae sasa is maybe alikuwa na two coins, unacheki?
Ndio. Noma sana.
Unacheki? Mokoro upiganga mzae tero. Ah, mzae sasa na yeye mi sasa si mi huonanga hivyo, mi sasa ndo naishia nawachanisha hapo, unacheki? So wanapanga siku ya kuzika, tunaenda tunazika mzae, tumzika Lang'ata. Ilikuwa painful, ilikuwa painful sana hizo days. Juu hata kama mzae hakuwa na provide, mzazi ni mzazi, mzazi ni mzazi, unacheki? So vile tulimzika sasa, si life iendelee, life ikaendelea. Hiyo ilikuwanga 2013, bado tunaendelea kwenda zile center, unacheki? Sasa mimi nikadonyelea aje, lakini sasa ile life yenye unapitia ni hard, so unapata una grow up kimind, ndio miaka ni kidogo, lakini akili una grow haraka, unacheki? So 20 hiyo 2014 hiyo center inakujanga inatutenganisha tena, tunapelekwa sasa shule tofauti, unacheki? Kupelekwa shule tofauti tofauti, mi napeleka Ngong huko kuna center, alafu shule naendanga Kibiko, iko tu hapo Ngong, unacheki? Alafu unapata before madhe aanze kutei, juu fadhe unajua yeye alianzanga kitambo. Before madhe aanze kutei, si tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunaenda shule, lakini sasa tukienda shule ilikuwanga ile kulazimishwa, juu unataka ubaki ukiwatch cartoon, unacheki? Ukicheza huko, ukiendesha bike, unaona? Sasa tulikuwa tunaonanga masomo ni kaa kitu ya maana, unacheki? Hata tulikuwa wadogo. Sasa si hiyo wakati nilikuwa class 2 2014, si nimepelekwa Ngong Kibiko, huendanga naanza class 2. Na sasa huko ilikuwa ile shule yenye uliachia ndio unarudia, unaona? Na mimi sasa, mi kusema kweli, mi niliachia class 2 na mi nilisema mi shule yenye niliachia ilikuwa class 2.
Darasa.
Alafu unapata age, miaka nayo imeenda, si unaona? Sasa napeleka hiyo class 2, alafu sasa tule tunasoma nato class 2 tunakufikia kwa magoti, cheki. Ilikuwa painful sana hizo days. Juu mwalimu unajua na yeye alikuwa ananionea, unacheki? Ndio nasikianga saa zingine kuwa na experience ya maisha ni kitu mzuri kuliko masomo, experience ya masomo. Yeye unajua yeye alikuwa anatumia masomo yake, anaona ni kama mimi namuignore, simuelewi, unaona? Lakini mimi yeye kitu yenye alikuwa anataka, alikuwa mi by the way sikuwa nashika hizo ma ABCD hizo kuplus nini, ilikuwa inanisumbua sana. Juu unaona
Ilikuwa noma.
hizi miaka zote nimekaa bila kuwa shule, si umeona? Sahii ndio nimerudi, unacheki? Alafu tena mi naye kichwa yangu tena pia niko na mafikira za bado wale wengine, juu sasa tulitenganishwa na tumeishi kuwa kimoja, au wengine wanaendelea aje, unaona? Lakini juu sasa masomo ndio hii, lazima usome.
Ilikuwa inabidi tu nivumilie hizo pain, unacheki? Alafu hiyo wakati unajua si ni 2014, nilikuwa navaa kiatu namba 8. Mwalimu naye alikuwa ananigonga aje na viboko, alikuwa ananionea aje. Unajua yeye anifunza, alikuwa ananifunza na nikaa mimi namuignore. Na mimi namwambia mwalimu wenyewe mimi sishikanishi. Unaona? So nilivumilia hivyo. Huko tuko tunakaa one year. After one year, tena mnahamishwa, mnapelekwa shule ingine. Unacheki? Sasa mimi ikakuwa shule yenye napelekwa iko Nyeri. Sasa hii Disemba niwendanga kufanya mtihani huko ya ndio 2015 niingie class 3.
Ulikuwa unafanya mtihani ya kuadmitiwa.
So tuenda huko, napelekangwa na gari ya shule, tunakuwa vijana watatu wenye wanafaa waende hiyo shule. Nafanya mtihani, mtihani ikuwa rahisi na napita. Unacheki? Ni upitanga by the way. Sasa kupita inakuwa mzazi na yeye atagharamia sanduku, mattress, unacheki? Na blanketi na kashopping. Ndio Januari, hizo vitu zinunuliwe Januari ni join shule, unacheki? Naye sasa si mi nimekupeleka na kuleta na kupeleka na story sasa, si unaona venye madhe yako yeye hawezi afford hizo vitu, unacheki? So inabakiaje, Januari ndio hiyo imefika, alafu kule Disemba hivi, Disemba huko si 20, 2014 December si tunakujanga tunaachiliwa, unacheki? Juu sasa tushafanyishwa mtihani, kila mtu ashapangwa, ikifika Januari mtaenda shule fulani na fulani, si ndio? Sasa tunakuja tunaachiliwa December 2015 Januari, manzee ile do inakosekana, unacheki? Alafu unapata aje hiyo ile kukua base yenye nilikuanga mi ukujanga naingia kwa madre, unacheki? Lakini uingii kwa kupenda, unacheki? Nile unaangalia situation yenye muko ya kukataliwa na watu, ya kudharauliwa na watu, unasemaje, wacha nikufanyie hii kitu nionange tu mi niko dunia yangu, unacheki? Wanionange tu niko dunia yangu tu mimi, unacheki? Lakini kwa akili wewe unajua unafanya hii kitu kwa sababu fulani na kwa muda fulani, unacheki? So kitu ilikuwa inanisaidia hapo pale ghetto ni kujitambua tu, kujiamini tu. Leo tumekosa, kesho tutakosa,
Ndio hiyo.
unacheki? Na hiyo kujiamini sana ndio unaona imenifikisha mpaka hapo kwenye nimefika, unacheki? Sababu ni vijana wengi sana tulianza nao, vijana wengi sana tulianza nao na wengine wayuko hata sasa, unacheki? Sasa si ndio nimeshaanza kutumia madre vile nitoka huko sasa, vile nilikuja, si pesa ikakosekana ya box. Sasa mi ile depression, mi nishaanza kutumia zile vitu na nikiwa huko nilikuwa nimeacha, unacheki? Hiyo ni 2015 January. So nakaa mpaka bado naendanga ile center. Uzuri bado naendanga ile center. Unacheki? Kuendanga hiyo center mwezi wa sita 20, mwezi wa tano 2015, ile center wao niita wananiambiaje, kuna place nataka tukupeleke, unaona? Na hiyo place ni rehab, unacheki? Ah, saa mi wao unielezea hivyo, wanaita mokoro pia yeye wanamwambia, unacheki? Unaona sasa wale watoto wengine walishatenganishangwa, alafu tena wakati tulikuwa tunapelekwa shule, kale kadogo kabisa kalibakingi na madhe, unaona? Sasa mi wakati nimerudi Juu hao ilikuwa Disemba wanakuja, unacheki. Mi wakati nimerudi nakujanga na kana kale kadogo nakaangalia bado. Si unaona kame grow grow pia. 2015 na kalizaliwa 2010, sasa hivyo ako na miaka kama 5 hivi, ako na 5 years, si ndio? Nakujanga na namwangalia pia, si unaona? Juu madhe naye ni mtu, tunaona madhe aliyenye yako. Aya. Sasa si ndio nishaambiwa kuna rehab nataka kupelekwa. Nakujanga napelekwa hiyo mwezi wa tano, naacha madhe bado na kale ka kijana, kale ka last born, unacheki? Pelekangwa hiyo rehab. Hiyo rehab nayo ilikuwa mnakaa miezi 6. Mkimaliza hivi, mkiwa tu hapo ndani, mnaambiwaje mchague course yenye mnataka, unaona? Si ati mkimaliza hiyo miezi 6 mnaachanishwa hivyo. Unacheki? Mchague course yenye Unataka.
Unadai.
Asa si mi huchaguanga carpentry. Alafu hiyo carpentry ikakuwa tu iko hii area. Unacheki? Mi wakati nisikianga iko hii area, mi hukatanga kurudi ile mtaa kabisa. Juu sasa naonanga aje. By the way, unajua mtaa yenye umelelewa huwezi growia hiyo mtaa.
Ndio.
Unacheki? Inafaa una move. So mi hukata kurudi hiyo mtaa, alafu inabaki course iko huku, mi naanza course. Unacheki? Aya. Course sasa naanzanga 2016. Alafu course ilikuwa naenda 2 years, so 2016, 2017, 2016, 2017. Aya, sasa si 2016 nishamaliza course, nimeingia course hivi. Alafu kwa hiyo shule yenye nimeenda, hiyo yenye nimeenda kufanyia course ni ya father. Father ndiye amesimamia huko, unacheki? Ile sasa si unaona mimi pia ni mtu heart poa nini, best. Mimi kujanga naambiaje father? Mimi niko na mabro wangu wako shule, lakini wakifunga huwa wanakuja huku. Unaona? Sasa si unajua nataka wale wakifunga wako wanakuja huku. Unacheki? Naye father nimemwelezea aje. Sasa unajua ni mwezi, ni 2016 Januari, juu mimi ndo nilikuwanga mtu wa kwanza kuendanga shule kupelekanga course juu hiyo 2015, hiyo 2015 December ilikuwa vijana wanaambiwa waende home. Walikuwa wanakujia na wazazi wao waende home, unacheki? Hata mimi nilikujianga na Mokoro, Mokoro alinikujianga. Lakini mimi humwambianga aje, ai hapana, mimi sitaki kurudi hiyo mtaa. Wewe fanya hivi, juu nilikuwa nimesikia course iko hii area. Na mimi nilijuanga nikikaa hapa ndani nitakuwa mtu wa kwanza kunini kupelekwa, unacheki? Juu hao wengine Januari lazima vijana wakuje na hawezi kuja kama mimi niko hapa. Kwa hivyo mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuharakishiwa, unacheki? Unaona hizo ni hesabu nilipiga, lakini sasa siambii mtu, unaona? Aya. Sasa ndio hiyo nimeenda course, nishaelezea father hivyo. No, nilimwelezea hivyo. Ndio, so unaona ile ni shule, ile ilikuwa ni shule. Hapo kwenye nafanya course ilikuwa ni shule, tuko tunakula saa 7, unacheki? Nilimwelezea hivyo. Ndio ile chakula ya saa 7 wakihesabia wale wa vijana wengine, ndio pia mimi nilikuwa napata sahani yao wengi, Yao wengine, unaona?
Yao wengine.
Aya. Na vijana mimi unaona sasa na watari wako wamefika, lakini niko nawatayarishia njia mapema. Unaona? So ikafika mwezi wa 4 hivi, hao vijana nikawa direct, ilikuwa wakifunga shule wanaenda huko kwa Mokoro, ikakuwa wanakuja huko. Unacheki? Haya. Mokoro naye unajua sasa pia naye kumtoa ile mtaa si ati ni rahisi. Si rahisi. Unacheki? Wewe unasikia amezaliwa huko. Kwanza nasikianga ni Kariobangi. Unacheki? Amelelewa huko.
Unaona? So kumtoa haikuwa rahisi. Sasa mabro, si ndio hiyo nishawaleta huku. Kale kadogo kwanza hapo ndo kalikuwa ka kwanza. Vile tu nilitokanga kwa rehab hivi, juu tulikuwa tunatoka kwa rehab tunashikiwa keja, tunakaa vijana watatu watatu. Sasa ilikuwa tunatoka kwa keja tukiendanga course. Unacheki? Sasa kale kabro kadogo kale, sasa si nimeshamaliza rehab hivi, ni ukaendeanga hako kwanza. Unacheki? Juu mimi naonanga life ya huko si fiti. Unacheki? Ah, ikakuwa naye bro yangu, si nakwambia mimi tulitenganishangwa. Bro yangu naye mwingine mwenye anifuata na yeye ile shule yenye alikuwa anasoma, ile shule ilikuja ikafungwa, unacheki? Sasa yeye hakuwa na shule, hakuwa anaenda shule. Sasa ikabidi aje pia yeye ni mdirector kuja huku, wakuwa anakaa na huyu Na huyu mdogo.
mdogo.
So unaona sasa mimi bado naendelea na course. Haya. Sasa kuendelea na course hivi, hawa watoi wasomi. Unacheki? Na pale kwenye nilikuanga, ilikuanga ni shule. Unacheki? So ile shule naye ilikuanga, shule naye si ni shule ya kibombe, unacheki? Ilikuanga na course na ilikuanga na primary. So muambiangaje father, hawa vijana juu walikuwa nakulanga huko. Si tulikuwa tunakula huko. Ambia hawa vijana wawili niko nao na story yao iko hivi na hivi na waendi shule. Unacheki? Father unajua ananiambiangaje? Ye mimi vile namsikizianga, ni kama hautaka kunisaidia lakini ananishoaje. Mi ananiambianga mi sijakataa wasome, mi naweza wasomesha lakini kuna vitu wanahitaji kama uniform nini. Unacheki? Hizo nani atakuwa anagharamia? Mi humwambiangaje father, mi mwenyewe ni mwanafunzi na mi nishakwambia situation niko. Unacheki? Wewe kama unataka kutusaidia utusaidie. Unacheki? Hapo ilikuwa ngumu. So mi hutoka naenda na alafu ilikuwa tukiwa huko home tulikuwa tunaendanga church. Huko nini rehab tulikuwa tunaendanga kako. Unacheki? So ifika mahali mi huendanga pia baada ya kutoka rehab mi niliendeleanga na kako, unacheki? Sasa mi huangalianga hawa watoi wasomi na mi nasoma. Hata kama unajua mi nasoma course, mi naendelea na course na hawa watoi wasomi. Saa hizo si unajua ni 2016 na haka kadogo kako 6 years. Unacheki? Mi huendanga church hivi naambia chairman, unacheki? Si tumekwama hivi na hivi na mkoro ako hivi na hivi. Mkoro sasa na yeye, chairman na yeye ana announce hapo kwa church. Kamchango hivi kanachangwa kwa watoto fulani wanataka waende shule. Hiyo tu siku tu hivi kuna mkoro mwingine ako na shule. Unacheki? Au semangaje yeye anaweza chukua watu wengi awasomeshe. Sasa God sasa vile anaingia anaweza wachukua awasomeshe. Unacheki? Aya, na anawachukua na wanasoma. Alafu sasa tena anawachukuanga na wapeleka. Yeye alikuanga na ako na boarding, anawachukua na wapeleka boarding. Unaona sasa mimi nilipata time ya kupumzika pumzika. 2017 hivi December. Mokoro sasa mimi naye nakwambiaje, yeye pombe zake zikishuka, yeye alikuwa anakuja kutafuta. Unacheki? So inafikanga pahali December 2017 anakujanga anatutafuta. Sasa naye ubro ama bro wawili si unaona wameshaingia shule. Mimi humwambiangaje? Au si amekuja kutafuta anasema yeye au kujanga hadi shule mimi kwenye nafanya course, ananiambiaje? Yeye kitu anataka kukaa na ule mtu mdogo. Unacheki? Ikuwa rahisi.
Juu mimi humwambianga aje, huyu mtoi anasoma, ako boarding, unaona? Wewe kama ni hii holiday juu ni December, wewe kaa na yeye, lakini Januari wewe make sure mtoi amerudi shule.
Narudi shule.
Unacheki? Naye wakoro ni aje? Si unajua tu mi siwezi kuwa na watu wote alafu sina mtoto hata mmoja wa kukaa na yeye. Unacheki? Wewe kama unataka mtoi ndo uzae wako. Unacheki? Tunaona ile kubondewa. Ah, mi naye nambondeanga namwambia haiwezekani. Sasa inafikanga mahali tuna agree. Ikifika Januari huyo mtoi arudi shule. Si unaona sasa mi najua venye nimeng'ang'ana nao, alafu sasa huyu naye sasa hii ndio akili zinarudi, anaona sasa hii ndio watoto ndio wa maana. Unacheki? Haya. Hiyo Januari madhe, sasa tunaelewananga hivyo na madhe anaenda na watoi, si unaona walikuwa kwa holiday. Januari inafikanga hivi, nampigia simu namuuliza aje, kwani tulikuwa tumeelewana tarehe fulani na fulani ndio watoto wanarudi shule, kwani kunaendaje? Ye bado au nirudianga ile kitu yenye aliniambia mara ya kwanza. Siwezi kaa na watoto wote na sina mtoi wa kukaa na yeye, wacha nikae na mdogo. Unacheki? Ule mwingine juu ni mkubwa mkubwa, yeye anakujanga shule, inabidi yeye arudi. Unacheki? Sasa si yeye amesharudi, mimi nampeleka, amerudi huku kwenye niko juu mokoro hiyo time alikuwa anakaa coach. Sasa si yeye alisharudi form, mtoi amemchukua amempeleka huko coach. Hao wengine ndio hao wameenda coach, akawabayangani manguo za krisi nini. Januari sasa huyu mwingine akarudi. Unacheki? Hiyo ni 2017. Ah, mokoro saa amesha reform, ameshashika hadi tenje. Sasa tunabonga, unacheki? Namuuliza, "Aya, sasa wewe uliamua kuninyang'anya mjunia hivyo asiendelee na masomo?" Ananiambiaje hata yeye saa hii hata ashamuingiza hadi shule. Unacheki? Ah. Kunishow hivyo mimi si ndio naendelea na course. Sasa tunaongeanga na simu, ilikuwa January, February. January ikienda kuishaisha hivi, mokoro niko nampigia simu, mokoro achukui.
Anakulenga.
Achukui, sijui kwa nini. Nikipiga napiga, nikipiga achukui, nikipiga achukui. Alafu unajua kitu mbaya ikifanyikanga, kuna venye ukuangi na peace, kuna venye unajisikizianga. Unacheki? Ah, mi nikasemaje juu leo ni Monday, wacha ni, na niko shule, wacha ikifika Sunday hivi nitaenda. Unacheki? Alafu unapata sato tukuanga free sana. Mwalimu alikuwa anajaribu kutukeep busy sato, juu sato tulikuwa tunaenda shule. Sasa yeye alikuwa akipata tu job tu wa nje sisi tunaenda tunakuwa kama watu wake wa mkono. Unacheki? Hapo sasa tunaona tuna learn a lot because tuna learn experience ya shule na ya nje. Sasa hato iko kupatikana rahisi. Sunday zinafikanga hivi, mi nadandia gari, tulikuwa na pick up huko, ilikuwa inaendeanga mkate. Mi nadandia hiyo pick up ya mkate, inaenda inaniacha hapo, inaenda inaniacha inaitwaje?
Cabanas.
Cabanas, inaniacha Cabanas, kuniacha Cabanas, mi naenda tao. Unacheki? Kwenda tao na kuteremka mpaka mtaa. Kufikanga mtaa hivi hapo nje kwanza, ai watu eh. Na hao watu kuangalia vizuri ni makuzo wangu maanti, unacheki? Sasa unajua mimi sijui nini inaendelea. Kuingia kwa nyumba hivi, anko ndio huyo, ule anko yangu jeshi ndio hao maanti, unacheki? Sasa anko uniamkia kiti, ananiambia buka hapo, kaa hapo. Sasa yeye amesimama, mi nimekaa. Mokoro sasa na yeye, mokoro unajua zake zinakonga gani? Yeye akibondanga aongeleshangi mtu, unacheki? Yeye anaangalianga tu ukuta. Unacheki?
Anko ameshaniambia mkoro ameponda hata adioni saa hiyo kaa nimefika, lakini najua mimi namuelewa. Anko ndio akaniambia, anko akaniambiaje, bro yako, unajua bro yako amededi. Nikamuuliza bro yangu amededi aje? Sasa si ni kale kadogo kamebaki na madhe. Nikamuuliza alidedi aje? Akaniambia by the way hiyo ghetto yetu imeendelea, unacheki kuna lami. Akaniambia alikuwa anasukuma na walikuwa wanacheza na mtoi mwingine wakisukuma taya, unacheki kusukuma taya hivi. Sasa si wanasukuma taya sasa si wako wawili, which means hiyo taya itafika mahali ianze kwenda speed juu ni mkono ine inakimbiza hiyo taya. So wako watoto wawili. Leo ni 2017, kako na 7 years, si ndio? Sasa walikuwa wanasukuma taya na mtoi mwingine, ule mtoi akampiga charge, akamsukuma, unacheki. Alafu unapata huko kwetu hapo nje ulikuwa na lami, alafu hiyo lami huku kando kando wameweka tule tumawe, unaona. Sasa kumpiga chaji akaanguka, huyu na ile force au kujanga kama ameteleza chini, anakuja kama amegonga ile mawe ya pale chini na kichwa. Mtoi analia analia, ananyamaza. Na saizo anagonga hivyo, si ati kukuwa na watu, kulikuwa na watu. Lakini sasa si ile mtoto ameumia ni wa nani? Mokoro naye ameshaenda mashughuli zake, unacheki. Katoi kanabembelezwa kananyamaza, unacheki. Sasa kunyamaza sikametulia, mokoro ndio anakuja. Mokoro pia anapigiango naye na kwa kofaa. Sasa kukuja hivi, unajua sasa ionekani amegongwa wapi.
Kuna internal bleeding.
Hata mimi bado hata sasa naendelea kusikiza story venye nyinyi pia vile mnasikiza story. Mimi nasikiza story. Akaniambia hiyo ilikuwa Monday. Na unakumbuka ile hiyo Monday mimi nilisense kuna kitu mbaya juu nilikuwa napigia mkoro simu achukui. Unacheki? Tuesday wakalala vizuri tu. Tuesday asubuhi mkoro unajua alikuwa anaendeanga manyama za nguruwe hivi. Sasa ilikuwa inabidi aende saa 8, saa 10, alafu by saa 8, saa 5, saa 6 asharudi. Unacheki? Tuesday ndio huyo mokoro akapigia simu na jirani. Akaambiwaje, hebu kuja, huyu mtoto ako hali mbaya, unaona? Ule mtoi sasa si unajua alianza kunini? Alianza kuwa weak. Alafu alikuwa anapenda yogurt. Mokoro akimpe yogurt inatoka na mapua. Unacheki? Mtoi ndio huyo ashampeleka OC. OC ilikuwa provide. OC ilikuwa hapo provide. Mokoro ndio ashampeleka. Mokoro kumpeleka OC ilikuwa Tuesday tu. Madaktari umwambianga hapana, mama uko na pesa ngapi? Tupeleke mtoto Kenyatta. Unacheki? Mokoro hata hana kitu. Si unaona mimi nakwambia life yetu venye imekuwa. Hatuna do, do ilishanga. Mokoro hana kitu. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo kuchanga changa nini. Mimi sijuangi do ilitokanga wapi. Mimi ni story naambiwa. Ndio akamkimbiza Kenyatta. Unacheki? Kumpeleka Kenyatta. Sasa Kenyatta sasa mtoi aliingizango kwa kuna kamashini fulani. Mtoi aliingizango hapo. Ilikuwa vile alipelekwa Kenyatta akafanyiango surgery. Juu ilipatikananga aje? Kumbe wakati aligonganga ile mawe, ile aligonga na kichwa akacrack. Sasa damu ikaingia kwa ubongo. Sasa inabidi afanyiwe surgery.
Unacheki?
Mm.
Na surgery akafanyiwa surgery. Sasa kuna kamashini fulani aliingizangwa ndani, unacheki?
Mm.
Hiyo surgery alifanyiwa Wednesday. Unacheki?
Mm.
Wednesday, Thursday. Mokoro akaanza kuleta shida, kwa nini mtoi amekaa hapo ndani na hata amove? Unacheki?
Mm.
Mokoro ile kuleta shida sasa, si mtoi alitolewa atolewe hapo.
Mm.
Huyo mtoi alikuwa shadedi. Unacheki?
Mm.
Hizo sasa ni hizi vitu zinafanyika hii wiki yote. Mimi sasa nakuja Sunday, sasa hii ni story napatiwa sasa Sunday. Mtoi kudedi hiyo mkoro sasa, mkoro ameona mtoi amededi, mkoro wangu upigianga anko yangu.
Mm.
Anko anakuja mpaka hapo hosi. Unacheki?
Mm.
Alafu inabaki sasa mtoi atapelekwa mocha juu already ashadedi. Sasa mimi nikipigianga mkoro wangu, unajua mimi sasa kitu nilikuja kuona nikimpigia, yeye alikuwa anashinda ngo ataniambia aje. Juu mimi already nilikuwa nishamkataza. Namwambia acha mtoto asome.
Mm.
Juu mtu alikuwa ashalipiwa hadi kila kitu. Unacheki? Alafu unaona venye nimestruggle na yeye, unaona?
Mm.
Alafu mwisho unaona venye inakuwa. Ah. Si ndio hiyo sasa, ndio hiyo anko ashanichapia hiyo story. Mi ubonda tu natoka naenda. Juu inaniumanga sana, unacheki?
Mm.
Juu we nilikushow hivi, we na unanishow hivi, ona sasa. Na yeye mkoro pia hapo hataki kuniongelesha, unacheki?
Mm.
Sasa mashida ilianzianga hapo. Unajua sasa si ni watu wa background, poor ground. Bili ilikujanga 100 and something, unacheki, ya Kenyatta.
Mm.
Naye sasa hosi mocha kuna do inafaa itolewanga. Kuna do yenye mtu anatoanga.